Story Miringa, nimetoka Songea kwa ajili ya kuja kuangalia hii game. Haki ya Mungu, mimi nasema hivi, pale Simba kuna mkono wa mtu. Mgunda hana cha kutuambia sisi kwa kupoteza hii mechi. Niseme uongo? Mgunda anawalea watu pale ambao nao tayari na, unajua kuna kitu kinaitwa nafasi. Nafasi yako ikishapita acha ipite. Kwa hiyo Mgunda anazingua, kuna watu anawabeba kweli. Kila siku tunamlalamikia Matola, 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 lakini Matola kikweli hana tatizo. Lakini sisi kama Simba kuna sehemu tunafeli, siwezi kuwaficha kama waandishi wa habari. Mimi nasema kabisa kabisa ukweli, Mgunda kuna watu anawabeba pale. Simba ni timu kubwa.
Mchezo wa leo sawa, ulikuwa ni mchezo mzuri na ulikuwa upande wetu sawa, japokuwa matokeo hayajawa upande wetu, lakini kuna kitu ambacho sisi kama sisi kinatuuma.
Labda kwa mchezo, mimi nataka uzungumzie mchezo, wewe umeonaje wachezaji wamekosea wapi? Nilikuwa nataka uzungumzie kitu kama hicho kwa hilo.
Wachezaji walipokosea kimoja, sawa, tumeli maintain game kutoka dakika ya kwanza, of course naweza nikasema hivyo, kulinda tu matokeo yetu sisi, yani kuyalinda, sio kushinda, sawa, si unaelewa vizuri, kushinda tumeshinda, kuyalinda tu kwamba ndani ya dakika 90 ionekane sisi tumeshinda, imekuwa tatizo.
Ndio. Nimekuelewa sana ndugu yangu. Lakini nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja.
Can you imagine?
Je, tumekosea wapi? Sehemu gani nilikuwa nataka tuone yani wachezaji walikosea ni sehemu gani?
Mimi naweza kusema labda, yani kusema ukweli, hatua za kocha, yani kwamba kocha mimi siwezi kusema ni mbaya au ni mzuri. Of course anaweza kuwa kocha ni mzuri, ila mbinu zake ni chache. Yote wazi, ila sio wakai hivi.
Mimi nafikiri wenzangu wote wamemaliza maneno yao yote. Ila mimi nilikuwa nafikiri viongozi wa timu kama Simba, maneno yote nafikiri watawafikia.
Tunakaa tunakuwa tunaulizana tu siku moja mbili tatu.
Mimi nilikuwa nafikiri kwa walifanyie kazi, waitendee majukumu yao, waweze kufanya kitu ambacho ni cha muhimu kwa sababu wametoka mbali.
Yes. Ndio.
Mimi nafikiri wenzetu wanazidi kutucheka, sisi tunazidi kuumia. Mshaelewa? Kwa kama sisi tutakuwa akili zetu ni fupi, tutakuwa hatufiki mbali. Mimi naomba viongozi, mimi nawafikishia majukumu, wafanye kazi kinavyotakiwa. Wafike mbali na sisi tuweze kufurahia. Kila siku wenzetu wanafurahia, sisi tunakuwa tunaumia. Mimi nimetoka mbali Kigoma huko. Inakuwaje mambo kama haya yanakuwa yanatokea jamani? Mimi naomba jamani, viongozi kama wa timu wawafanyie kazi na ndugu yetu Mgunda na wachezaji wote ambao wamepangwa leo wasikie ujumbe, wafanye kazi.
Sasa napita wapi? Saa hizi nimekuja.
Mimi naomba wafanye kazi.